Ya, huyu ni shabiki wa Simba, yeye anasema Nabi Kamara.
Yeah.
Shida yetu sisi tukutane na hao waliotukanda ndani ya misimu mingapi?
Ulipo wana Simba naomba mnyenyuke kwanza. Cha kwanza wana Simba mnyenyuke.
Udhaifu hasa beki wetu wa kulia Ladack Chasambi, nadhani hana uzoefu na ile nafasi aliyopewa, ile nafasi ni ya Kapombe.
Halo. Angalia huku, angalia huku.
Brother, kama hujaichukua kwanza mimi nataka nimpe baba. Baba wa heshima. Baba wa heshima, mimi nataka nikupe bike. Baba.
Sina mashaka kwa sababu ni mechi ya kwanza na huwezi kumjaji mchezaji kwa mechi moja.
Kwa hiyo tunataka tukutane nao kwa hasira tarehe 16 hiyo, yani tuwafanye kitu mbaya.
Kwa sababu Mohamed Hussein aliyofanya ni makubwa sana. Nikianza kwa madhaifu kidogo, nimeona kwenye eneo la midfielder kwenye namba 6 tumeshindwa kuipandisha timu mbele kwa sababu ya kiungo aliyecheza leo Hamza.
Ndio. Ya. Naam, jina langu ni Sadiki Bukuku, karibu kwenye chaneli ya Digarts Media, mahala ambapo tunakuletea taarifa za michezo mbalimbali. Leo soka hatutachambulia ndani ya mjengo wa Digarts Media. Ikumbukwe leo ni Simba Day, hivyo tutatoka moja kwa moja kuwa na mashabiki wa Simba. Unataka kujua wapi tutakuwa? Endelea kubaki nasi, usisahau kusubscribe, kushare, bila kusahau kulike.
E bwana, mambo vipi? Kama tulivyokwisha kusema kwamba Digarts Media leo soka hatutachambulia ndani ya mjengo wa Digarts Media. Badala ya hapo tumetoka moja kwa moja kuja eneo hili la ZZK ambalo lipo Mbalizi, na leo tunakwenda kuchambua soka kibanda kinachoitwa Mua Soka, ambapo leo tunakwenda kuchambua na mashabiki wa Simba pamoja na wadau wengine wanaopenda soka, sio mashabiki wa Simba wala sio mashabiki wa timu fulani, lakini wako kwa ajili ya kushuhudia soka la Simba Day. Leo ni siku ya wanasimba, leo ni siku ya kufurahi kama unavyoona kwa Mua Arena au Mua Soka, ambapo soka litakwenda kuchambuliwa hapa hapa na timu ya Digarts Media. Yote tuko hapa kwa ajili ya kuongea na mashabiki wawili mawili matatu ili tuweke sawa. Mwana Simba popote ulipo, unaweza ukawa unajipiga kifua kwa sababu ni siku yenu ya kufurahi, ni siku yenu ya kutabasamu. Tutakwenda kuangazia na matokeo yatakavyokuwa hapa, lakini pia tutachambua utambulisho wa kikosi bila kusahau matokeo yatakayotokea mechi ambayo Simba ameialika timu kutoka pale Kenya Gor Mahia kwa ajili ya kupimana nguvu kwenye mechi hii ya Simba Day.
Ulipo wana Simba naomba mnyenyuke kwanza. Cha kwanza wana Simba mnyenyuke.
Angalia, halo.
Baba, mimi nataka nikupe baba.
Angalia huku, angalia huku.
Brother, kama hujaichukua kwanza mimi nataka nimpe baba. Baba wa heshima. Baba wa heshima, mimi nataka nikupe bike. Baba.
Naam, kama kawaida ambavyo tumesema Digarts Media tupo hapa Muha, hapa ZZK kushuhudia Simba Day. Ikumbukwe leo ni siku ya wanasimba kufurahi, siku ya wanasimba kushuhudia burudani. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza kikiwa na burudani yake. Nikiwa na mchambuzi mwanasimba hapa, yeye atatupa tathmini yake ya kipindi cha kwanza. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Gwamaka Luka Mwandeko.
Bwana, leo ilikuwa ni Simba Day, siku yenu ya kufurahi. Timu yenu kipindi cha kwanza umeona.
Ndio.
Kipi kimekuvutia kipindi cha kwanza?
Kiufupi mchezo ulikuwa mzuri, tumeshuhudia mchezo mzuri wa kipindi cha kwanza dakika 45 na nimefurahishwa na kikosi changu kilichotangazwa msimu huu kwa kitakachotuwakilisha kwenye mashindano yote ambayo ilikuwa ligi na mashindano ya kimataifa. Kikubwa nikianza kwa madhaifu kidogo, nimeona kwenye eneo la midfielder kwenye namba 6 tumeshindwa kuipandisha timu mbele kwa sababu ya kiungo aliyecheza leo Hamza.
Ndio. Yeah.
Kidogo alikuwa mzito, sijajua kwa sababu ya labda nafasi aliyozoea kucheza kama namba 6, lakini nadhani kocha akifanyia marekebisho kwenye hilo, akimuingiza mtu ambaye anaweza kaimudu hiyo namba kidogo, tunaweza tukacheza vizuri na kupata matokeo mazuri.
Kikosi chote kimetambulishwa. Vipi, una mashaka na mchezaji yeyote yule ndani ya kipindi hiki cha kwanza ulivyomshuhudia?
Sina mashaka kwa sababu ni mechi ya kwanza na huwezi kumjaji mchezaji kwa mechi moja. Nadhani tuna mechi nyingi, tutazidi kuwaona wachezaji wazuri, lakini kikosi changu ni kizuri na kiko imara.
Kipindi cha kwanza ameonekana kung'ara Nabi Kamara pamoja na Neo Maema. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi nimeona wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini waliocheza vizuri zaidi ni Nabi Kamara pamoja na Mligo ambaye anacheza fullback namba 3.
Kwa hiyo Mligo anaweza kama ameziba nafasi ya Mohamed Hussein kama kawaida.
Bado ni mapema sana kwa sababu Mohamed Hussein aliyofanya ni makubwa sana. Tunatarajia kumuona, tumwangalie mechi zingine, tuangalie kama anaweza kumudu.
Yeah. Huyu ni mwana Simba, yeye anasema kwamba timu yake iko vizuri ila eneo la katikati bado sana. Bado uendelee kuwa nasi hapa hapa ndani ya ukumbi wa Muha hapa ZZK, basi tutakuja kukujuza mechi ikishafika tamati. Asante sana, jina langu ni Sadiki Bukuku, tulikuwa na mwana Simba
Gwamaka Luka Mwandeko.
ya anaitwa Gwamaka. Asante sana. Ya, nikiwa nimempata shabiki mwingine wa Simba tukiwa tunachambua soka. Yeye atatuambia jina lake ni nani, kisha atuambie tathmini yake ya kipindi cha kwanza, yani Simba Day leo, Simba wakiwa wanakitwanga. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi basi?
Jina lako nani?
Naitwa Lei Vindadi dereva bajaji.
Leo ni Simba Day.
Yeah.
Tumeona kipindi cha kwanza. Wewe kwa upande wako umeona wapi Simba wameonyesha udhaifu kwa kipindi hiki cha kwanza?
Unajua hakuna timu ambayo inakosa udhaifu. Mimi kwa Simba yetu hii udhaifu nilipouona ni kwa mabeki. Kwa mabeki ndio nilipoona udhaifu, hasa beki wetu wa kulia Ladack Chasambi, nadhani hana uzoefu na ile nafasi aliyopewa. Ile nafasi ni ya Kapombe, ila akapewa ili nadhani kupata uzoefu, alafu bado mtoto mdogo kwa ana machua, nadhani mbeleni huko anaweza akawa bora zaidi.
Na vipi kwa kipindi cha kwanza, mchezaji wako bora ambaye umemuona kabisa yuko ameingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids?
Mchezaji wangu bora niliyemwona ni ule kiungo wa chini Alassane Kante yule. Yule bwana ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sport Club.
Alassane Kante bado hajacheza.
Bado hajacheza.
Ya, ambaye amecheza kiungo cha chini ni Neo Maema na pembeni amecheza Nabi Kamara.
Nabi Kamara. Yule ndo nimeona uwezo wake kwamba yule ameingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Ya, huyu ni shabiki wa Simba, yeye anasema Nabi Kamara kwenye kipindi hiki cha kwanza ndiye aliyeng'ara kweli kweli.
Yeah.
Hivyo Anatarajia makubwa, lakini amezungumzia madhaifu kwenye beki ya kulia kwa Ladack Chasambi kwamba ni mchezaji ambaye anajisahau kweli kweli. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Tuko hapa hapa Muha ZZK, tunaendelea kulichambua soka, tunaendelea kufurahia Simba.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh.
Naona umetinga uzi fresh kabisa.
Ah, nimetinga ubaya ubwela. Leo mchanganyo ndio hivi.
Ya ubaya ubwela.
Yeah.
Kipindi cha kwanza mechi ilikuwa tamu kweli kweli.
Ndio.
Vipi kwa upande wako?
Yeah.
Unatupa karata kwa wachezaji gani waliofanya bora kwa kipindi cha kwanza?
Ah, kwa mimi kwa leo siwezi nikaongea moja kwa moja kwamba kuna mchezaji fulani amefanya vibaya kwa sababu ndio mechi ya kwanza. Ndio kama ulivyoona maingizo mengi ni mapya. Lakini kwa haraka haraka kwa mimi nilivyoona, kiungo Kamara ya mchezaji amecheza vizuri sana.
Ndio.
Ila upande wangu mbona wasiwasi ni kidogo sana beki za katikati. Ila na beki ya pembeni kwa Shomari Kapombe sina wasiwasi sababu Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale. Kwa hiyo sina wengi lolote lile. Ila sehemu nyingine ambayo nimeipongeza kikweli, kiungo wa ushambuliaji kwa Kibu Denis kule, najua hakika kuna Elie Mpanzu. Ya afu kule mbele namba 9 sina wasiwasi kwa sababu kuna Mkwala, afu kuna mtu kama Soa, kuna Selemani Mwalimu. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu ni nzuri sana na mechi ambayo inafuatia sana kwenye ngao ya jamii na kwenye ligi kuu zikipigwa mechi mbili tatu tajua timu iko fresh. Kwa sasa siwezi kulaumu sana kwamba si nini na nini 1 2 3 no. Kitu kama hivi.
Ya, huyo ni shabiki wa Simba anasema yeye hawezi kumlaumu mchezaji yoyote kwenye kipindi hiki cha kwanza, anasubiria ile ngao ya jamii watakayocheza dhidi ya mtani wake.
Baya wewe.
Ya, chaneli hii ni Digarts Media ambapo tuko tunaendelea kutamba na kuchambua soka. Bwana Hamza amefunga.
Yeah.
Charles Ahoua ameendeleza na moto wake.
Yeah.
Unaona wapi mwisho wa Charles Ahoua?
Ahoua ni mchezaji mzuri kwa sababu nimeona kwa free kick ambayo amepiga ile mpira ya kufa amecheza vizuri na mpigaji aliyepiga kile hedi amepiga vizuri, amefunga bao. Na bla zake Hamza. Naamini ametumia kichwa chake kizuri sana. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa Ahoua, amefanya vizuri, ameendeleza vizuri na bado mwendelezo unaonekana uko vizuri sana.
Asante sana, big up sana.
Yeah.
Karibu kwenye channel ya Digarts Media ili tuendelee kupata kuchambua uchambuzi ulio bora kweli kweli.
Oh, unyama. Asante sana, hapa ni nyumbani, tuko pamoja sana.
Sawa sawa.
Ah, unyama.
Yeah. Huyu ni shabiki wa Simba.
Baya bwana.
Ukiangalia mashabiki wa Simba wengi wanasema wanaitupa karata yao kwa Nabi Kamara kwamba huyu ndiye mchezaji aliyeng'aa zaidi kwenye kipindi Kiungo hatari aliyeng'aa kwenye kipindi cha kwanza.
Kiungo hatari sana.
Je, na wewe ambaye unatutazama live unaweza ukatuandikia comment yako hapo chini, ni nani na ni mchezaji gani aliyewaka zaidi kwenye kipindi hiki cha kwanza. Mpaka tutakapofika mwisho tutajua nani ni nani. Mpaka sasa hivi Simba anaongoza goli moja kupitia kwa Abdulrazak Hamza. Asante sana. Jina langu ni Bukuku.
Asante sana.
Jambo cheza mali Chasambi Jean Charles Ahoua Shamali kwa Chasambi Ladack Juma Yusuf Kagoma Mwananchi Goma mwenyewe achu Razak Mohamed Hamza Anthony Mligo tupa kwenye njia ndani huku Steven Desse Mukwala mfungaji wa goli la pili. Anthony Mligo anawekwa chini, free kick anapata Simba. Kiwango cha HD, picha maridhawa kwa camera person bora kabisa wa Azam TV. Kenya pia wapo katika yale makabila ambayo yanapatikana pande zote mbili. Ameitwa pale captain kwa upande wa timu ya Gor Mahia kupata picha pamoja Lawrence Juma, team captain. Lakini vile kwa upande wa Simba leo kwa mara ya kwanza Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper amekula usinga pale kwenye mkono wake wa kushoto. Heshima ya aina yake hiyo amepewa Kibu kwenye picha pamoja na waamuzi wa mchezo wa leo hii Isiaka Mwalile, Zawadi Yusuf pamoja na Mohamed Mkono. Na wakati huo Gor wenyewe na wenyewe wakiambiana mawili matatu kukumbushana bana, hili tamasha la kwao, lakini hapa ni mwendo wa kutia mchanga tu kwenye pilau, usirudi nyumbani Kenya hivi hivi, walau turudi na heshima.
ZZK hapa tulikuwa na mashabiki wa Simba, tumeshuhudia mechi ya Simba na tukishuhudia magoli ikiwa Simba ameshinda magoli 2-0. Tutakwenda kuchambua kwa ufupi na mashabiki wa Simba hapa hapa ndani ya ukumbi wa Muha Soka. Shabiki, mambo vipi?
Safi.
Umeenjoy?
Mimi nimeenjoy kama unavyoona.
Vipi Simba Day ya 17, umevutiwa na kiwango cha wachezaji?
Simba Day nimevutiwa kwa sababu ni wachezaji ndio wamefika asilimia kubwa ya wachezaji wakubwa. Tunashukuru kwa kitu walichokionesha, wameonesha kitu kikubwa. Gor Mahia sio timu ndogo. Gor Mahia ni timu kubwa na ni timu kubwa inajulikana, inafanya vizuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunashukuru imefanya vizuri kwa kupata ushindi.
Eh bwana, mmeshinda 2-0. Una lipi la kuambia wale wanaotutazama? Mashabiki, hususan mashabiki wa Simba.
Kwanza mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba, nawaambia kitu kizuri kinakuja mbele. Kwa sababu shida yetu sisi tukutane na hao waliotukanda ndani ya misimu mingapi. Kwa hiyo tunataka tukutane nao kwa hasira tarehe 16 hiyo, yani tuwafanye kitu mbaya. Zile goli 5 walizotupiga tunataka turudishe sasa tarehe 16 hiyo.
Hebu nikumbushe jina lako nani?
Hapo naongea na Kasim.
Ya, Bwana Kasimu yeye anasema kwamba ameona timu ya Simba imeimarika, hivyo anasubiri kuwakanda. Unajua anataka kuwakanda nani? Basi weka kwenye mabano. Lakini niko na shabiki mwingine wa Simba ambaye tumechambua soka kwenye kipindi cha kwanza na sasa tunakwenda kuhitimisha uchambuzi kwenye kipindi hiki cha pili. Shabiki, kipindi cha kwanza tumeona, kipindi cha pili.
Naam.
Vipi mtazamo wako kwa mechi Muha ZZK hapa? Tulikuwa na mashabiki wa Simba, tumeshuhudia mechi ya Simba na tukishuhudia magoli ikiwa Simba ameshinda magoli 2-0. Tutakwenda kuchambua kwa ufupi na mashabiki wa Simba hapa hapa ndani ya ukumbi wa Muha Soka. Shabiki, mambo vipi?
Safi.
Umeenjoy?
Mimi nimeenjoy kama unavyoona.
Vipi Simba Day ya 17, umevutiwa na kiwango cha wachezaji?
Simba Day nimevutiwa kwa sababu ni wachezaji ndio wamefika asilimia kubwa ya wachezaji wakubwa. Tunashukuru kwa kitu walichokionesha, wameonesha kitu kikubwa. Gor Mahia sio timu ndogo. Gor Mahia ni timu kubwa na ni timu kubwa inajulikana, inafanya vizuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunashukuru imefanya vizuri kwa kupata ushindi.
Eh bwana, mmeshinda 2-0. Una lipi la kuambia wale wanaotutazama? Mashabiki, hususan mashabiki wa Simba.
Kwanza mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba, nawaambia kitu kizuri kinakuja mbele. Kwa sababu shida yetu sisi tukutane na hao waliotukanda ndani ya misimu mingapi. Kwa hiyo tunataka tukutane nao kwa hasira tarehe 16 hiyo, yani tuwafanye kitu mbaya. Zile goli 5 walizotupiga tunataka turudishe sasa tarehe 16 hiyo.
Hebu nikumbushe jina lako nani?
Hapo naongea na Kasim.
Ya, Bwana Kasimu yeye anasema kwamba ameona timu ya Simba imeimarika, hivyo anasubiri kuwakanda. Unajua anataka kuwakanda nani? Basi weka kwenye mabano. Lakini niko na shabiki mwingine wa Simba ambaye tumechambua soka kwenye kipindi cha kwanza na sasa tunakwenda kuhitimisha uchambuzi kwenye kipindi hiki cha pili. Shabiki, kipindi cha kwanza tumeona, kipindi cha pili.
Naam.
Vipi mtazamo wako kwa mechi? Wakati kocha anatambulishwa, miongoni mwa kauli alizozitamka ni kwamba mwaka uliopita walikuwa mnajenga timu na mwaka huu ni kwamba mnataka makombe. Vipi kauli ya kocha inaashiria taa mbele kulingana na mechi uliyoiangalia siku ya leo? Vipi kwa upande wako? Je, kauli ya kocha itatoa mambo gani kwa hapo tunapoendelea mbele?
Kauli ya kocha kwa sababu yeye ndo kocha. Sisi wengine tunabaki kuwa mashabiki, lakini yeye ndo ana kikosi muda mrefu, yeye ndo anafanya mazoezi na kikosi, amefanya kikosi, ameiongoza timu mwaka jana na ameiongoza timu mwaka huu, amekiona, ina maana kikosi yeye amekiona mwaka huu ni kizuri kuliko mwaka jana, ndio maana inakuja anapata nguvu kusema kwamba msimu huu tutafanya vizuri. Mimi mwenyewe shahidi, wewe mwenyewe shahidi, tumeangalia mechi ya leo, Wachezaji wengi ni wazuri, wamecheza vizuri, wametukosha. Nadhani mara kwanza nilikuambia kwamba timu yetu inakuwa nzito kwenye eneo la kiungo namba 6, ni kwa sababu mchezaji anayecheza kwenye hilo eneo kidogo ni beki. Ina maana ukimweka ukimsogeza kwenye mbele inakuwa ni shida kidogo. Lakini tumepata kuona baada ya kuingia Yusufu Kagoma timu imeweza kupush kwenda mbele na kubalance. Ukiangalia hata kipindi cha kwanza kidogo tulitengeneza nafasi ambazo zilikuwa chache, lakini kipindi cha pili tumetengeneza nafasi ambazo zilikuwa nyingi, tumeshindwa tu kuzitumia. Ndio hicho.
Unafikiri nini kifanyike kwa upande wa eneo la katikati kabisa? Inaonekana ni Kagoma pekee ndiye anaweza kulimudu vizuri lile eneo.
Sio Kagoma peke yake. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani akicheza Kagoma namba 6, namba 8 akicheza Kamara, timu inakuwa na balance, inaweza ikacheza vizuri.
Ya, huyu ni shabiki wa Simba, yeye anasema timu yake bado iko vizuri. Vipi, umeondoka na jina gani la mchezaji wa kigeni aliyekuvutia zaidi Simba Day ya 17?
Wachezaji wote wazuri, lakini wote wamecheza vizuri, ila kuna mchezaji ambaye anakuwa ni mzuri zaidi. Mimi nadhani Kamara na Mligo wamecheza vizuri zaidi, naweza nikawapa 80%.
Ya, yeye anawapa Mligo pamoja na Kamara 80%. Shabiki wa Simba, wewe kwa upande wako mchezaji gani aliyekukosha zaidi hii Simba Day ya 17?
Kwa mimi wachezaji wako vizuri, lakini tunachosubiri, unajua leo wachezaji wote wamecheza. Wamecheza under 20, waliotoka ligi daraja, waliotoka Simba B, walioingia, wamecheza. Wachezaji wako vizuri. Tunachotumaini mbele kunakokuja, tunategemea kwanza kuchukua ngao ya jamii, alafu na mambo mengine yaendelee. Ligi tunajua inaanza sio muda mrefu, mambo yatakaa vizuri.
Kwa haraka haraka, yupi mchezaji aliyekuvutia zaidi siku ya leo?
Mimi aliyenivutia sana kama kawaida Elia Mpanzu vile vile.
Ya, huyu ni shabiki wa Simba, yeye anasema aliyemvutia zaidi ni Elie Mpanzu. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia ndani ya kibanda cha Muha hapa ZZK Mbalizi Digarts. Tulikuwa hapa, tulikuwa live kuchambua soka na mashabiki wa Simba. Kama unavyoona mashabiki wa Simba wameenjoy, wamefurahia burudani ya Simba Day. Yawezekana upo nyumbani, upo unatembea kwenye gari, basi unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, unaweza ukasema ni mchezaji gani aliyekuvutia zaidi. Hii ilikuwa ni Simba Day. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Digarts Media. Asante sana na umetisha sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tumefikia tamati. Asante sana, tukutane wakati mwingine.